Or is not lost because of post-harvest issues. We want to make sure that we secure that crop and make sure that is available for the people of Kenya. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tutapanga market infrastructure. Hatutaki bei iharibike, mkulima apate hasara. Tunaelewana? Lazima tu balance consumers na pia tu balance farmers so that we have a fair price that is good for consumers but also good for our farmers, a fair return for our farmers. So hiyo mpango yote tumepanga ni kwa sababu transforming our country is the most important, the most urgent exercise we must engage in, and we must work on it together. Mambo yale mmeniuliza ya hapa Sang'alo, nimeongea na mbunge wenu, nimeongea na gavana wenu, na mambo yale mmeniuliza, and it is my first time to come to Sang'alo, and I want to say I am very proud of what I have seen in Sang'alo Institute of Science and Technology. Hiyo institute kidogo naona bado mko na vumbi, so nimeamua ya kwamba sasa barabara yenu kutoka pale tutawatandikia lami mpaka shule, na pia nataka principal pale shuleni, hizo barabara zote hapo shuleni pia nitapanga tuweke lami, ndio muwe mnatembea mahali. So wale mko mnafanya course ya karibu hapo na architect na wale wengine mwanze kuchora, ndio nijue vile tutakuja kutandika lami hapo, ndio shule yenu ionekane iko chonjo, si namna hiyo? Number 2, pia nitatumana wizara ambayo inahusika na mambo ya housing, pia tuwasaidie na manyumba ya hostels, ndio tuhakikisha kwamba pia mnaishi mahali pazuri. Pengine tutaanza na hostels 500 as a beginning, alafu baadaye tutaona vile mambo inakaa, kwa sababu mko na ardhi. My PS for housing will come and work with the management of the college so that we can upgrade the facilities in that college and make sure that we give the best opportunity for the young people in this college to be able to improve their skills and knowledge. Namba ya tatu, vile vile nimeuliza principal wenu, tuko na mpango ya ICT ambayo tunataka to train wale wanafunzi wa hapa kwa mambo ya digital jobs, digital program. Kompyuta 100 tumelete, nimewaambia waongeze kompyuta 200, na nimesema pia ile fiber optic ifurutwe kutoka barabarani huko mpaka ingie hapa college in the next 1 month, ndio muweze kuwa na mtandao kamili ambayo mnaweza kufanya na kuimprove facilities ya college yenu. Na namba ya tatu, ya nne, nimekubali vile vile ya kwamba Sang'alo iwe National Polytechnic. Tayari, sawa sawa. Tayari assessment. Wizara yetu ya elimu imefanya assessment na imetoa taarifa kwamba Sang'alo Institute of Science and Technology iko na vifaa na iko na infrastructure na iko na facilities ambayo inatoshana na National Polytechnic. Kwa hivyo kesho katika baraza la mawaziri hapa ambayo tutafanya hapa Kakamega, tunapitisha kwamba Sang'alo be among the national polytechnics in the Republic of Kenya. Na mbali na upgrade ya Sang'alo, ndio nimesema mbali na hiyo upgrade ya Sang'alo kuwa National Polytechnic, tutajenga barabara ya lami, tutawapatia facilities ya computer na pia tutawapatia facilities ya hostels, ndio college hiyo iweze kuhandle facility na elimu ambayo itafaidi wananchi wa sehemu hii na vile vile ifaidi taifa letu la Kenya. Vile vile viongozi hawa wameniuliza ya kwamba wakati tunajenga hiyo barabara ya lami, pia hiyo barabara ya lami itakuja katika facility hii ya County Aggregation Industrial Park, Ndio tuweze kusukuma mambo yenu mbele. Pia kwa sababu leo mimi niko hapa Bungoma, tunajua ya kwamba pale Malaba tuko na matatizo makubwa sana ya kuvuka mpaka, saa zingine kuna jam na msongamano wa magari. Mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba serikali inafanya utafiti, tumeshakubaliana na Trademark International. Sasa tutafanya dual carriageway kutoka kule Malaba for 20 kilometers, pengine ifike mpaka karibu hapa kwenu. Tuhakikisha kwamba tunapanua hiyo barabara ndio tuweze kuendesha ama kufacilitate movement of goods and services in a manner that increases efficiency for the transport sector in our country. Na vile vile ile border point ya Lwakhakha ng'ambo ile, pia hiyo border point tumesema we will now fully operationalize, na ile barabara iko pale kwa sababu haikujengwa kulingana na facilities ambayo inabeba magari kubwa kubwa. We will also upgrade that road so that iwe class A ndio iweze kuhakikisha kwamba tunaweza kubeba mizigo ambayo inatoshana na ile kazi ambayo itaendelea pale katika border point ya Lwakhakha. Na mambo yale mengine mengi ambayo tuko nayo hapa Bungoma, mimi nataka niwaambie ya kwamba we are careful, we are intentional about what we need to do for our country. Niwaambie pia vijana wa hapa, wale mnasoma hapa Sang'alo, vijana wale wanasoma university hapa Kibabii, vijana wale wanatoka katika mashule yetu, pia mwaka huu tuko na mpango kamili kama serikali ya Kenya. Going forward, tuko na mpango kamili. Wakati tunasomesha watoto wetu, vile vile lazima tuwe na mpango, wakimaliza shule watapata kazi wapi. Na ndio sababu hiyo hapa Bungoma mimi narudi in the next 2 or 3 months kuja kuanzisha program ya affordable housing. Hapa Bungoma tunataka kujenga nyumba 20,000 na tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi. Hapa Bungoma pia tuko na hii program ya County Aggregation Industrial Park, tunapanga ajira hapa. Vile vile tuko na mpango ya ICT ambayo tunaweka in every ward in this county. We are going to have an ICT hub, mahali tutaweka kompyuta 200, 300, kwa sababu tumekubaliana na Wamarekani, tumekubaliana na Wajerumani na wale wengine wote including UAE and including Saudi, ya kwamba watatupatia nafasi ya digital jobs. Ile kazi sisi tufanye ni kuhakikisha kwamba we roll out ile program yetu ya digital super highway ambayo itahakikisha kwamba every part of Kenya is connected to the internet so that digital jobs can become a reality and we can process hundreds of thousands of jobs for our young people in the digital space. Na ndio sababu mliona katika budget yetu pia tuliondoa conditions ambayo ilikuwa ina limit ICT companies from setting up camp in our country. Kwa hivyo hiyo mpango yote tunayofanya, mimi nataka niwaeleze Wakenya ya kwamba we do not have time to quarrel. We have a whole program for the transformation of our country, and I am asking every leader at the county, at the national level, for us to work together because we have a historic moment as a country to change the destiny of our country. Working together, tukishirikiana, tukifanya kazi pamoja, tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na kubadilisha nchi yetu ya Kenya inahitaji uwezo, mafikira na talanta ya kila mtu. And we are going to work in such a manner that we harness our talents, our knowledge, our expertise, the energy of our young people to transform our country. Na sote tutafanya kazi katika barabara hiyo. Watu wa hapa Sang'alo tutashirikiana jameni. Bungoma tutashirikiana. Ile mimi nataka niwaulize ndugu zetu, sisi wote tuliochaguliwa upande wa serikali, upande wa upinzani, tumechaguliwa na wananchi wa Kenya, na sote tuko na majukumu. Wale wa serikali wako na jukumu ya kuendesha policy na program ya serikali. Wale wa upinzani kazi yao ni kufanya oversight na kusahihisha mambo ya serikali. Sisi wote tuko na majukumu ya kikatiba, and I have no issue with our friends in the opposition.
They are discharging a constitutional responsibility of oversight. And we have even made things easy for them. I have given instructions that members of my cabinet should go to parliament and answer questions from the people's representative in parliament because we believe in an accountable government. Vile vile nimesema hata kama wanahitaji ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali, awe na ofisi kubwa, tumtengenezee tarumbeta kubwa, awe anasema asubuhi serikali imekosa hapa, jioni serikali imekosa hapa, mambo hiyo ingine, so that we can all have a responsible government. Ile kitu tunakataa, na hata nyinyi watu wa Sang'alo na Bungoma lazima mkubali, tuwache fujo, tuwache vita, tuwache kuwapiganisha Wakenya. What we cannot accept, because it is unconstitutional, it is undemocratic, it is unpatriotic, it is against the rule of law, is violence in our politics. Organizing violence to destroy people's property, organizing violence to destroy public property, including burning roads and burning public infrastructure, is undemocratic, it is unpatriotic, it is against the rule of law, it is unconstitutional, and it should not happen in the Kenya of the 21st century. And I want to ask all leaders, whether they are past or present or future, not to engage and not to make violence of any currency. And violence will not be of any currency in the politics of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Sisi wote ni nchi ya amani. Tunataka hawa vijana wetu tuwapangie mambo ambayo yatawafaidi. Fujo, kuharibu mali, kuharibu biashara, kupiganisha watu, hiyo ni mambo ambayo inaturudisha nyuma kama dunia, kama Kenya, and it is not just unpatriotic, it is also primitive for people to engage in violence. Tushindane na akili, tushindane na mawazo, tushindane na sera. If you have a better idea, sell it to the people of Kenya. If you have a better program, sell it to the people of Kenya. Watu wa Kenya ni werevu, they will differentiate between a good and a bad idea. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Tutashirikiana hivyo? Tutatembea pamoja? Watu wa Sang'alo tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana kabisa kabisa kabisa. Basi kwa sababu bado tuko na shughuli ingine kule Nzoia, tumesema pale Nzoia pia lazima tunyoroshe Nzoia mpaka iserve watu wa Bungoma County na wakulima wetu, na pia ituzalishie mambo ya sukari tuweze kuendesha uchumi yetu ya taifa letu la Kenya. Mambo ya Nzoia nitaenda kusema huko Nzoia because I made a commitment to the people of Bungoma as I did to the people of Western Kenya on making sure that we reform and we change matters to do with Nzoia, Mumias and others so that they become profitable and they serve the farmers of this county and country in a better manner. Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, Nyasaye amulinde, si ndio? Na principal, kwa sababu wanafunzi wako hapa, mimi nitawapanga, si ndio? Wanafunzi mko sawa sawa? Nitaongea na principal wenu at least leo mujue mdosi alikuwa around, si ndio? Okay, huyo principal nitampanga sawa sawa. Basi asanteni sana, thank you very much.